Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Bana, mambo vipi? Asante kwa ambao unaitazama Global TV right now. Time nyingine tena tunakutana kupitia exclusive interview kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Junior Msongo. Kubwa zaidi, ili uweze kuwa mwanafamilia wa kwetu sisi Global TV, fanya kusubscribe YouTube channel yetu, alafu pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata notification yoyote. Leo niko na Tino na hii ni kawaida yangu kuchimbua huku na kule kwa wale watu ambao mnajua ni nini ambacho huaga tunafanyaga, au sio? Sasa bana, vipi bro?
Fresh, mambo vipi?
Fresh?
Fresh kabisa.
Kitambo mzee baba.
Tambo, lakini mbona kawaida, mbona mimi nipo tu ile ile ni fresh yani.
Tangu ile project yako ya mwisho mpaka leo mzee baba kimya au BASATA?
BASATA hawana tatizo lolote wala hakuna tatizo lolote, ni kujipanga tu kwa sababu unajua game imebadilika. Unajua sio kila siku mtafanya vitu vile vile, na wakati kwamba mipango mingine inabadilika ya nchi, ya serikali, hata kwetu sisi pia kunabadilika vile vile. Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga vile vile, na sisi tunakuja tena na ujio mpya kama kawaida, Watanzania wasubiri kazi. Yeah.
Bongo Movie kama imedondoka vile,
Hakuna haijadondoka, mipango tu. Yaani unajua ni ile mipango ya biashara, kwa sababu Bongo Movie kama Bongo Movie ipo pale pale, ila ni mipango ya kibiashara, kwa sababu unakuta kwamba yule ambaye unamtegemea kumpelekea kazi akanunue, unakuta naye anajipanga ili aweze kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo unakuta nyinyi inabidi mtulie ili msubirie ajipange afu mpeleke kazi.
au vijana wamekuwa wengi sana sasa hivi wanakimbiza ile game, so legendaries mmekuwa kama mnaogopa hivi.
Sidhani, kwa sababu mimi sioni kama kuna kijana yote anakimbiza game, kwa sababu game ya sanaa iko kwa kila mtu mmoja. Yaani kwamba hata wakiwa 20 game bado iko pale pale, kila mtu ana uwezo wake, kwamba mimi nina uwezo wangu, fulani ana uwezo wake, kila mtu ana uwezo wake na kila mtu ana wapenzi wake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakayeharibu game au hakuna mtu ambaye atakayekuja labda watu wengine waanguke. No, mimi sitegemei hicho kitu. Sababu mimi kama mimi mpaka sasa kwenye game na mwaka wa 20. Mpaka sasa hivi kwenye game na bado watu wananijua na bado nafanya vitu vizuri na nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo anaweza akaja mtu akawa hajui kwamba watu wameanzia wapi, akafanya kitu akasema mimi nimetoka, lakini mwisho wa siku ana drop. Umeona eh? Lakini mimi bado niko pale pale, mimi sija drop, niko pale pale. Kazi zangu nzuri na watu wanazipenda.
Tino amebaki kwa Tino.
Yeah,
Sasa moja kati ya kitu ambacho sasa hivi tunakiona mnaenda Bongo Movie kukibadilisha ni kutoka katika mauzo ya kusambaza CD mitaani au kwenda kuuza kwa muhindi, mnamuuzia ile master alafu yeye anatoa copy. Mmekuwa sasa hivi watu wa kuiingiza movie zenu katika kuuza upande wa online. Hili jambo unafikiria litaleta mapinduzi katika game ya Bongo Movie?
sana, kwa sababu unajua siku zote mabadiliko brother, kwa sababu leo ulikuwa unakuwa unacheza na watoto, lakini unakuwa mtu mzima sana, unacheza na watu wazima wenzio. Kwa hiyo pia mabadiliko pia ya Bongo Movie yanakuja. Leo watu walikuwa wanatumia VHS kwanza, ile mikanda mikubwa, sawa. Madeki sasa hivi yale hakuna, uwezo watu wa VHS. Kwa hiyo imeenda imekuja DVD. Kwa hiyo pia mabadiliko yanakuwepo, DVD tena inakuwa hakuna, inakuja online, mtu anaangalia online. Yaani mabadiliko ndio mazuri, na imani tutafanya kazi vizuri na kila mtu ataona kipato chake, na mtu mwingine atakuwa na uwezo wa kumiliki sasa ile movie na kuona hati miliki yake mwenyewe. Hicho ndio kitu kizuri.
Tino sijakuona kwenye msiba lakini wa bwana mdogo Patrick.
Msiba wa mimi nilikuwa sipo. Mimi nilikuwa nimesafiri, nimeenda kufanya movie, nimefanya movie Uganda, nimefanya movie hapa Kenya, nimerudi. Yani nina kama siku tatu toka nimerudi. Kwa hiyo kwenye msiba kiukweli mimi sikuenda. Sikuweza kuhudhuria kwa sababu kwanza habari zenyewe nimezipata jana. Hata hivyo nilivyokuwa niko huko mimi nilikuwa sikutumia simu ya WhatsApp, Instagram, nilikuwa singine, nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu, ndio vile siku yake imefika basi.
Kumekuwa na kama mvutano hivi hapa, maanake najua umekuja umepata story, lakini pia umepata feedback ya kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Unaizungumziaje hii tabia kwa upande wa Bongo Movie, kwa sasa kwa mwanadada Muna ameonyesha pale kulikuwa na mvutano, baba mtoto ana baba huyu, mtoto ana baba yule, yule ni Bongo Movie mwenzenu, ameweka picha gani ndani ya game ya Bongo Movie?
Mimi ninachosema ni kujitambua tu. Unajua katika maisha ukijitambua sidhani kama kuna vitu vingine. Cha msingi watu wajitambue. Watu wakishajitambua kila kitu kitaenda sawa. Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Huwezi jua bwana, maana nimesikia leo mtoto wa huyu, mtoto wa huyu. Kwa hiyo tujitambue. Ukishajitambua kwamba unajua mimi kitu changu ni hichi ni hichi. Huyu mtoto huyu babake ni huyu ni huyu. Basi finish. Sidhani kama kuna.
Kwa maana kwamba wanadada Bongo Movie hawajajitambua bado.
Of course kuna watu wengine hawajitambui. Wapo watu wanajitambua, wengine hawajitambui. Lakini mimi ninachosema kwamba cha msingi tujitambue pamoja na mimi mwenyewe.
La mwisho, project mpya lini?
Kimya sana.
Mwezi wa 8 natoka, nitafanya launching mwezi wa 8, nafikiri nitaanza matangazo muda si mrefu. Yeah, watu wategemee kuona vitu vizuri tofauti na vile ambavyo walikuwa wanategemea mara ya kwanza.
Basata je?
BASATA
Basata wanazifungia.
BASATA ni chombo ambacho kinasajili kazi zetu, kinasimamia kazi zetu. Kama utafanya kazi mbovu ambayo haina maadili itafungiwa. Hiyo ni kawaida. Kwa nini ufanye kazi mbovu ambayo haina maadili? Wewe lengo lako ni kuelimisha jamii, sio kupotosha jamii. Kwa hiyo mimi nawaambia wasanii tufanye kazi ambazo zinaelimisha jamii. BASATA ipo tu kama kawaida, inaendelea kuwepo na mimi nataka iendelee kuwepo na mambo yaendelee kuwa mazuri.
So wewe umeridhika na kasi yao.
Of course mimi sina tatizo lolote. Mimi nafanya kazi na ninajiamini. Wewe ukijiamini huna tatizo lolote. Siku zote ndio maana ambao hata mwizi akiona polisi wale pale lazima awe na wasiwasi, na maana kaiba. Kama uibi wasiwasi wa nini bwana? Fanya vitu vizuri tufanye kazi. Maisha yataenda.
Fresh mzee baba, naona sasa hivi shavu, kitambi nini?
Kama kawaida maisha mazuri.
Kitambi nini?
Familia bwana na mke yani.
Movie.
Movie fresh kama kawaida.
Movie. Asante bro kwa time yako.
Pamoja sana.
Pamoja bro.
Fresh fresh.
Hamna. Oi, sasa mambo ndio kivyo yalivyokuwa, au sio? Lakini pia asante kwa ambao umeitazama Global TV, time ambayo tumeifanya hichi kitu mpaka hapa tulipofikia. Mimi naitwa Junior Msongo, lakini pia shout out sana kwa mshikaji wangu Sunday Bushiri kwa sababu yeye amesimama behind the camera na kuweza kusababisha hivi vitu vyote hapa. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu sisi hapa Global, na kusisitiza subscribe YouTube channel yetu, alafu kisha bonyeza alama ya kengele. Kubwa zaidi na la msingi la wewe kuzingatia, tufuatilie kupitia peji zetu za Instagram pamoja na Facebook kama Global Publishers, lakini pia katika upande wa Twitter tunapatikana kama Global Habari. Keep on watching the Global TV. Mimi naitwa Junior Msongo.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.
Mimi ni Dr. Shika. Wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, Nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet. Beti kwa shilingi 200 tu, hakika itapendeza.